Mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Hewani ni kipindi cha Kutoka Kanisani na kualika kwa moyo mkunjufu uungane nami katika kuadhimisha adhimisho la misa takatifu inayokujia kutoka katika viwanja vya Raila Odinga hapa Jimbo Katoliki la Mwanza katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Hapa tunakuletea adhimisho hili la misa takatifu ikiwa vile vile imeambatana na mahafali ya 20 katika chuo hiki cha Mtakatifu Agustino, ambacho kwa namna pekee katika fursa hii wanamshukuru Mwenyezi Mungu wanaposherehekea miaka 20 ya chuo hiki. Kukualika katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, ungana nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kusihi tuungane sote katika kumtolea Mungu adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Washamu mababa askofu, Baba Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu, Baba Kasala, Makamu wa Rais wa Askofu wa Baraza la Maaskofu, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya familia ya Mtakatifu Agustino Sauti, ninafurahi kuwakaribisha katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya mahafali ya 20 ya chuo chetu. Wahitimu walioko mbele yenu wameboreshwa katika maadili, imani na taaluma. Tunajumuika pamoja nao asubuhi hii kumshukuru Mungu kwa mafanikio ya fadhila hizo na pia kuomba kuwaombeni nyinyi mababa askofu, muwaimarishe kwa baraka yenu ya kitume ili wakawe chachu katika jamii yetu, wakizingatia fadhili za upendo wa dhati kwa Mungu, kwa jirani, pamoja na amani, neema na uhuru wa kweli wa mshikamano wa kidugu pamoja na ujasiri wa kumkiri na kumtangaza Mungu katika maisha ya utume wao. Mtazamo wa baadhi ya watu husema elimu hawana msimamo sahihi kuhusu elimu. Watu hudhani kuwa elimu ni ujanja wa kuishi huku wakijinufaisha kwa jasho la wengine. Some of us seem to think that education should equip them with the proper instrument of exploitation so that they can forever trample over the masses. Education should furnish men with noble ends rather than means to an end. Some of the so educated people do not think logically and scientifically. Education must enable one to sift and weigh evidence to discern the truth from the false, the real from unreal, and the facts from fiction. The function of education, therefore, is to teach one to think intensively and think critically. But education which stops with efficiency may prove the greatest menace to society. The most dangerous criminal may be the man gifted with reason, but with no morals. We must remember that intelligence is not enough. Intelligence plus character, that's the goal, the true goal of education. Intelligence plus character and the concern for masses. To paraphrase Halliday's words, he says, God gives us leaders. A time like this demands a strong mind, great heart, true faith, and ready hands. Leaders whom the lust of office does not kill. Leaders whom the spoil of life cannot buy. Leaders who possess opinion and a will. Leader who have honor, a leader who will not lie. Hawa wametayarishwa kuyaona hayo, wamejifunza hayo na wametayarishwa kumtambua Mungu kuwa ni chanzo cha maisha yao katika kumfahamu kupitia elimu walizojifunza. So science and knowledge you have received in your classes are not the rival to religion. The historical philosophical criticism of the Bible is considered by the soft-minded as blasphemous, and the reason is often looked upon as the exercise of corrupt faculty. Soft-minded persons have revised the beatitude to read, "Blessed are the pure in ignorance, for they shall see God." There may be a conflict between soft-minded religionists and the tough-minded scientists, But not between science and religion that have been taught in this university. Their respective worlds are different and the methods are dissimilar. Science investigates and religion interprets. Science gives man knowledge, which is power. Religion gives man wisdom, which is control. Science deals man with the facts and religion deals mainly with values. They are complementary. Science keeps religion from sinking into the valley of creeping irrationalism and paralyzing obscurity. Religion prevents science from falling into the marsh of absolutely materialism and moral annihilation. Science should be your key, sacrifice should be your key word in the life. Pain without Christ is suffering. Pain with Christ is sacrifice. In the Industrial Revolution in England and other European countries, questions whether God was any longer relevant. Things have changed. The laboratory began to replace the church, and the scientists become the substitute for prophets. Sweningan's new anthem was, "Glory to man in the highest, for man is the master of things." Science and technology have enlarged man's body. The telescope and television have enlarged his eyes. The telephone, radio, and microphone has strengthened his voice and ears. The automobile and airplane have enlarged his legs. The wonder drugs have prolonged his life. Have no those amazing achievements assure that the man is able. But alas, something has shaken the faith of those who have made laboratory the new cathedral of man's hope. Those of us who live in the 21st century are privileged in life to live in one of the most momentous period of human history. It is an exciting age filled with hope. It is the age in which a new social order is born. We stand today between two worlds, the dying old and the merging new. It is a time to ask, in end of ages of men, who am I? What am I here for? And where am I going? The failure to answer these questions, and particularly you guys who are graduating today, is the base of our cult sadness, in which we are perpetually angry with ourselves for being caught up in the self-love. Future is as important as the past. For the future, with its ideals, hope with its aspiration, and dreams giving urgency and action to the present moment. Every youth has to ask himself the question, what next? Paul Tony, a psychologist, once pointed out, the strong must see their own weakness and the weak must see their own poverty. The poor must see their own wealthy, and the learned must see their own peculiar kind of wisdom. Baba Askofu, kwa heshima kubwa na furaha, napenda kuwakaribisheni katika ibada hii wageni wetu waalikwa, wazazi, walezi na wahitimu wetu, pamoja na watu wote wenye mapenzi mema waliojumuika pamoja nasi kushiriki pamoja ibada hii ya misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa makuu aliyomtendea Jumuiya ya Mtakatifu Agustino hapa Mwanza. Mheshimiwa Baba Askofu, ninakuomba sasa utuongoze katika ibada hii, tukutane na Mungu kwa kumfanya Mungu awe kati yetu. Baba, karibu.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tarehe hii ya 7 ya mwezi wa 12 makanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrosi. Mtakatifu Ambrosi ni askofu na mwalimu wa kanisa, lakini kikubwa zaidi katika jumuiya yetu ndiye aliyemfundisha Mtakatifu Agustino na kumwongoa.
Baada ya Agustino kuwa amezama katika elimu ya kidunia na mahangaiko yake, ni mafundisho ya Mtakatifu Ambrose ndiyo yaliyomwingia na hatimaye akasema ule msemo wake mkubwa kwamba nimechelewa kukutambua ewe uzuri usiofichika. Tumwombe Mtakatifu Ambrose ambaye alimuongoa msimamizi wetu, patroni wetu wa chuo, atuombee na sisi kwa namna ya pekee, awaombee hasa wahitimu wetu wanapokwenda huko, waweze kuwavuta wengi kuelewa thamani ya elimu, maadili, upendo na msamaha. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Fanya Mtakatifu Ambrosi askofu kuwa mwalimu wa Kanisa Katoliki na mwandamizi shujaa wa mitume. Waite katika kanisa lako watu watakaotimiza mapenzi yako na kulitawala kanisa kwa wema na busara. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Bwana alimwambia Sulemani, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Neno la Bwana.
Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulibiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa, ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makutano, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona Aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, Mhashamu Baba Askofu, Makamu wa Rais wa Baraza, pia mwenyekiti wa Baraza la Chuo, waheshimiwa viongozi wa heshima mliopo kwenye tukio hili la leo, wapendwa sana mapadre, watawa, walimu, wahitimu, wanachuo kwa ujumla na wageni wengine wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa niaba ya baraza natoa pongezi kwa wahitimu. Hongereni sana. Tuna matumaini makubwa nanyi na tunajua mtafanya yote vema. Wapendwa, katika siku hii muhimu hivi, ninapenda kuwaongoza kwenye tafakari ya neno la Mungu, na dhamira kuu ni ujumbe kwa wahitimu: enendeni mkaitumie hekima mlioitafuta na kuiomba, na sasa mnathibitishwa kwamba mmeipata, mkaitumie ipasavyo. Huu ni ujumbe ambao tungependa kuwapa wahitimu wanaokamilisha safari yao ya kielimu katika chuo chetu hiki. Waende wakaitumie hekima. Tumie nafasi kujiuliza hekima ni nini? Tuliposoma somo la kwanza kutoka kitabu cha Wafalme, tumeambiwa hekima ni kile kilichoombwa na Sulemani. Aliomba uwezo wa kuamua vizuri. Kwa hiyo hekima ni uwezo wa kufikiri na kutenda ukitumia maarifa, uzoefu, ufahamu, akili ya kuzaliwa nayo, common sense, na mang'amuzi ya ndani, insight. Uwezo wa kufikiri na kutenda ukitumia maarifa, uzoefu, ufahamu, akili ya kuzaliwa na mang'amuzi. Hekima ni uwezo wa kuamua vizuri kwenye masuala ya maisha na mwenendo. Naamua vizuri katika masuala hayo kwa kuchagua malengo na mbinu za kufikia malengo hayo. Kwa hiyo uwezo wa kuamua vizuri masuala yanayohusu maisha na mwenendo, ukachagua malengo na mbinu. Ukifanya hayo vizuri, basi tunasema ana hekima. Pia tunaweza kusema hekima ni matumizi sahihi ya maarifa, ambamo ndani yake kuna elimu. Ni matumizi sahihi ya maarifa. Kwa ujumla, hekima ni kinyume cha upumbavu. Na somo la pili, Mtume Paulo anatubainishia kuna hekima ya kidunia na hekima ya kimungu.
Kuna hekima ya kidunia na ya kimbingu, au hekima ya kibinadamu na ya kimungu. Kuna hatari ya kufikiri mtu amekamilika katika hekima, kumbe amebaki tu na hekima ya kidunia. Tunaamini chuo chetu kina lengo na kinatimiza lengo hilo kila mwaka, sasa mwaka wa 20, kuwajenga na kuwawezesha wanachuo kukamilika, kufikia utimilifu wa hekima ya kimungu na hekima ya kidunia. Wanaobaki tu kwenye hekima ya kidunia, Mtume Paulo anatuambia wanafanya vitu japo wanaonekana wana hekima sana, lakini hawaendani na mapenzi ya Mungu. Nasema Wayahudi walifikiri wana hekima, lakini walimsulubisha Bwana wa uzima. Wanaonekana wana hekima, lakini wameweka akili yao yote, nguvu zao zote kwa hekima ya kidunia, na hivyo wanaonekana kupungukiwa. Hata nyakati zetu kuna uwezekano huo, mtu akathibitika na hekima ya kidunia kwa vipimo vya kidunia, lakini inapofikia kwenye kuamua mambo yanayohusu maisha na mwenendo, malengo na mbinu zake, anaonekana ametindikiwa kiasi kikubwa. Si haba ukakuta mtu pamoja na elimu yake yote akasema ipo ndoa ya jinsia moja, ya jinsi moja. Ana elimu ya kutosha, mang'amuzi ya kutosha, na baba wa kiroho ameongelea juu ya sayansi na imani hapa, lakini akasimama kidete akasema ni haki kabisa hii, na akathubutu hata kuomba uchumba kwa mtu wa jinsia yake. Hii ni hekima ya kidunia, lakini imepungukiwa hekima ya kimungu. Ziko nchi sasa unapelekwa mswada bungeni kuhalalisha mambo ambayo ukiyapima katika mtazamo wa kihekima unasema, je, haya ni maamuzi sahihi yanayohusu maisha, mwenendo, lengo na mbinu za mwanadamu? Unaona kuna upungufu mkubwa wa hekima. Hiyo ni hekima ya kidunia tu. Wapendwa wahitimu, mnahitimu nyakati hizi ambazo zinatambulishwa kwa kasi ya mambo mbalimbali, kasi ya maendeleo, kasi ya ugunduzi na mahusiano. Mtu mmoja alisema mnahitimu kazi ambayo mtakapoenda kuitafuta hamtaikuta. Maana yake utaalamu ulioupata unapoingia kwenye ajira unakuta utendaji wake umebadilika. Umejifunza uhasibu, unajaza kitabu cha masuala ya fedha, unaenda kazini unakuta kuna programu ya kompyuta inayofanya ile kazi na yale yote uliyohangaikia hapa hayapo. Mnaingia kwenye dunia hii ambayo ina ushindani na kasi hiyo ya ajabu. Nyakati hizi ndio ule usemi unaonekana waziwazi kwamba dunia ni uwanja wa fujo. Dunia ni uwanja wa vita au wa mapambano. Ni vizuri sasa tunapotafakari juu ya hekima mliopewa, mjue kwamba mnaenda kwenye vita, mnaenda kwenye mapambano. Mwandishi mmoja maarufu wa kitabu kinachodokeza mikakati ya kivita Robert Greene anasema ushindi wa vita huanzia kwenye mipango na mapambano yenye mikakati sahihi. Vita huanza na hushinda kwa mikakati. Usiingie vitani kichwa kichwa tu. Ni vizuri kufahamu adui unaenda kupambana naye. Baba wa Taifa alituambia tuna maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi. Lakini adui hawa wanaweza kujionyesha kwa sura mbalimbali. Ni vizuri kumfahamu adui unaenda kukabiliana naye. Greene anatuambia unapoenda kwenye mapambano ufahamu kwamba si kila adui hujionyesha kwa maumbile kama ilivyokuwa vita vya zamani. Kuna mapambano ya chini kwa chini ambayo kwa nje yanajionyesha kwa sura ya urafiki. Hizo ndizo tabia za adui wa sasa. Mapambano ya chini kwa chini ambayo kwa nje yanavaa joho la kirafiki. Ni mapambano yanayofanyika kwa mbinu za uchonganishi. Kwa hiyo mnaenda kwenye jamii ambayo inaweza ikakuahidi vitu vingi, lakini ukaona havitekelezeki. Ufanyeje sasa? Kuna neno la Kiingereza, don't be naive. Usiende kujisalimisha kwa kukata tamaa. Kabiliana na maisha, silaha yako ikiwa hekima ulionayo. Be armed with your prudence. Mtambue unayepambana naye, jua mbinu zake. Mapambano ya sasa yanaweza kuwa yanaonyesha kwamba kuna nia njema, lakini tunashauriwa trust your instincts, amini hisia zako, kwa sababu adui mwingine anaweza kukusifia sana, lakini akiwa na lengo la kukuangamiza. Adui mwingine anaweza kuomba mahusiano ya karibu kabisa, lakini akiwa na lengo la kujiweka katika ushindi wa mapambano ya kimaisha. Adui mwingine anaweza akakudai maridhiano, lakini si hekima kwamba kila maridhiano huwa ni faida. Maridhiano mengine ni kwa faida ya yule anayekuwa mjanja zaidi. Mnaenda katika jamii kuitumikia jamii. Ndiyo maana kwa kuzingatia hayo mkaona aheri kupata hekima kuliko utajiri, kuliko sifa, kuliko cheo na mengine yote, kama alivyofanya Solomoni. Ni haki kabisa na ni kweli mmetoa sadaka kubwa kufikia hatua hii ya kuhitimu. Jamii inawategemea, kwani dunia ni uwanja mapambano. Mjione kwamba ninyi ni wapambanaji mtakaokuwa mstari wa mbele kwa ajili ya wengine ambao hawakufanikiwa kufikia hatua mliofikia. Kuna kishawishi katika mapambano kutafuta usalama wa sasa, lakini si kila usalama wa sasa unakuhakikishia usalama wa kesho. Tazama katika upana maisha yaliyo mbele yako. Mungu mwenyewe amependa tuishi katika dunia yenye changamoto, na changamoto hutuhamasisha. Changamoto inakusaidia kujua una nguvu kiasi gani. Changamoto inakusaidia kujiwekea viwango. Basi mnaenda katika maisha, matarajio yenu yanaweza yakawa yasiwe kama mlivyotarajia. Ni sawa na Baraza la Maaskofu lilivyoanzisha vyuo hivi Matarajio sivyo kama tulivyotarajia. Chuo Mama Sauti kinahitimu sasa mahafali ya 20. Tulikuwa na matarajio makubwa, lakini mnajua kwamba tunapita katika changamoto, lakini tunazifurahia kwani zinatusaidia kujua kwamba oh, we are important, kwa sababu kama mtu anaweza kuzuia zuia, mtu hahangaiki na vitu vidogo vidogo. Sisimizi huwezi kuhangaika sana kumfukuza. Changamoto inasaidia kujua uko mkubwa kiasi gani. Changamoto inakusaidia kujua your limitations. Hizi changamoto zinatusaidia kutuhamasisha na kutafuta focus ambayo ni ya uhakika. Basi ndivyo kama chuo chenu kilichowajenga hivi, kama ukitoka kwenye familia iliyokabiliana na changamoto, tunaamini utakuwa na uimara wa kupambana na changamoto huko unakokwenda. Cha muhimu, jua unaenda kupambana na nini, weka mikakati. Maarifa na hekima uliyopata hapa vinakutosha kuishi, vinakutosha kuishi. Weka mikakati, shirikiana na wenye mapenzi mema, usijisalimishe kizembe, jitahidi kujituma kwa hicho ulichopewa na Mwenyezi Mungu kupitia walimu hapa. Ongezea na mang'amuzi utakaoendelea kujaliwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako, utafanikiwa na wewe ndio utakuwa kati ya matunda tunayojivunia kwa chuo hiki. Kwa nafasi hii namuomba Mtakatifu Ambrose. Aliweza kumtoa Mtakatifu Agustino kwenye changamoto kubwa. Akajua kwamba hekima si ya dunia tu, kuna hekima ya Mungu. Basi ni huyo huyo sasa, kitaaluma ni babu yetu. Ni huyo huyo tunamkabidhi, tunawaweka nyinyi mikononi mwake, awasaidie, awaimarishe. Tanzania yetu kama nchi zingine tuna mapambano ya kila aina. Musaidie ukombozi wa taifa, na ili haya ambayo yanaonekana kuwa kikwazo kwa watu yaonekane kuwa ngazi ya kuwapandisha kwenye maendeleo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame sasa tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ajili ya kanisa tunamuombea Baba Mtakatifu wetu, Baba Francis, maaskofu, mapadre, mashemasi na wote wenye daraja katika kanisa lako. Wawe thabiti kusimamia na kuitetea na kuifundisha na kulinda imani na maadili ya utu wa mwanadamu. Yasikilize maombi yetu. Tunakuomba, e Bwana Mungu, uyasikilize maombi yetu. Kwa ajili ya chuo chetu cha Mtakatifu Agustino, wahadhiri, wafanyakazi wote, wanachuo wote,
Uwajalie afya,
ya mwili na ya roho,
uwajalie upendo,
pia mshikamano, walijenga jiji la Mungu Mwenyezi, uyasikilize maombi yetu. Tunakuomba, e Bwana Mungu, uyasikilize maombi yetu. Kwa ajili ya wote wanaotunukiwa leo kutoka vitivo na idara mbalimbali, wapokee kipaji cha kukutumikia kwa unyofu na usafi, kadiri wewe Mungu wetu upendavyo, na uyasikilize maombi yetu.
Wadogo, Bwana uyasikilize maombi yetu. Tunakuomba Bwana Mungu uyasikilize maombi yetu. Kwa ajili ya kila mmoja aliyepo hapa, mapenzi yako Mungu yapate kutimizwa, Bwana uyasikilize maombi yetu. Tunakuomba Ee Bwana Mungu uyasikilize maombi yetu. Kwa ajili ya marehemu wetu, hasa wale wa jumuiya yetu hii ya SAUT, wapumzike kwa amani. Tunakuomba Ee Bwana Mungu uyasikilize maombi yetu. Tunakuomba Ee Bwana Mungu uyasikilize maombi yetu.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye pia asili ya wema wote, sikilize sala za kanisa lako, sikilize sala za familia hii ya Mtakatifu Agustino. Tujalie ili hayo yote tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu atujalie mwanga wa imani tunapoadhimisha mafumbo haya matakatifu. Huo ndio mwanga uliomwangazia Mtakatifu Ambrosi alipokuwa akitangaza sifa yako kwa watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama ulivyojalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya mtakatifu wako Ambrosi, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi.
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Agustino msimamizi wa chuo hiki, na Mtakatifu Ambrosi tunayemkumbuka leo, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, msimamizi wetu wa jimbo Askofu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako, na hasa familia wanaomaliza masomo yao. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunasali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, na wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kwa kuijalia vile vile jumuiya yetu ya Mtakatifu Agustino amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tutakiane amani.
Tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Ee Bwana, sistahili kuingia, lakini sema neno. Tuombe. Ee Bwana, komunyo takatifu imetutia nguvu, utuwezeshe kufaidi mafumbo ya Mtakatifu Ambrosi, hata tufuate njia zako kwa haraka na bidii, tupate kujiweka tayari kula karamu nzuri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, apende kuwatakasa kwa uangavu wa ujio wa mwanawe wa pekee. Nanyi mlioweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kungojea kwa matumaini ujio ule wa pili, Awajaze utajiri wa baraka zake. Katika maisha ya sasa hapa duniani. Yeye awafanye imara katika imani, wafurahivu katika matumaini, na wenye juhudi katika mapendo. Ninyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu ya uzima wa milele atakapokuja tena katika utukufu wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Mtazamaji mpendwa wa TBC1, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kutoka Kanisani, na nikukumbushe tu kwamba leo tulikuwa tukikuletea adhimisho la misa takatifu ya mahafali ya 20 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania hapa Mwanza, kutoka katika viwanja hivi vya Raila Odinga, kukuaga kutoka katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokujia kutoka hapa TBC1. Tumsifu Yesu Kristo.